Cheni TV leo inatukutanisha na mkali wa vina Mrisho Mpoto, mzee wa peku peku. Heshima yako baba.
Asalamu alaykum. Asante sana bana.
Wa alaikum salam she. Kutoka kwa Watanzania, kutoka Cheni TV wangependa kujua Mrisho Mpoto mbona kakaa kimya kwa wakati huu?
Kama ilivyo aina ya kazi ninayofanya kidogo inachukua muda mrefu katika uandishi wake. Kwa hiyo nafikiri nishawaambia hata kabla kwamba aina ya uandishi ambao unafanya huwa inachukua muda kidogo. Kwa hiyo unaandika unafuta, unaandika unafuta, inachukua muda mrefu. Lakini nataka kuhakikishia leo wanaweza wakapata kitu kipya leo baadaye.
Saizi za viatu ambazo unapimwaga wewe bado mpaka leo hazijaletwa.
Hamna watu washinda kutengeneza size zangu bwana.
Bana, this is Mrisho Mpoto. The first time umepokea mwaliko wa Wasafi TV, ulichukuliaje kama msanii mkongwe?
Ya, nimechukulia heshima kwa sababu unajua wasanii tuko wengi, lakini unapata mwaliko kama huu maana yake umeheshimiwa na inaonekana kabisa kwamba una mchango katika nchi na industry kwa ujumla. Kwa hiyo nimeupokea kwa heshima kama anavyopokea mialiko mingine. Ndio.
Mrisho Mpoto, kwa nini huwaga anatembea peku peku na sio kuvaa viatu kama wasanii wengine?
Mrisho atembei peku, Mrisho anatembea bila viatu.
Okay, kwa nini Mrisho Mpoto anatembea jamani, Kiswahili hiki, kwa nini Mrisho Mpoto anatembea bila viatu?
Sasa hiyo ina maelezo mengi, lakini tukisema tuanze kuiongelea hapa tutachukua muda mrefu sana, lakini jua kwamba hakuna tatizo lolote.
Okay, na je, tutegemee kazi yako hivi karibuni?
Yes, leo tunavyozungumza.
Wow, leo Mrisho Mpoto anaachia kazi bwana. This is exclusive ambayo imetoka kwa Mrisho Mpoto for the first time kwamba anaachia kazi siku ya leo live kabisa. Unaachia papa?
Hapa hapa, hapa hapa.
Okay.
Utaiona.
Tunashukuru kwa hilo bwana. Tukutakie jioni njema, iftar njema brother.
Asante sana. Asante sana Cheni TV.
Tunaomba tufanyie.
Endelea kutazama Cheni TV, subscribe usikose.